Habari mpenzi mtazamaji, leo na mada moja ambayo nahitaji kuzungumzia kuhusiana na swala zima la wanaume kushindwa kuendelea na tendo la ndoa. Zipo sababu ambazo mwanaume zinamfanya asiweze kuendelea na tendo la ndoa ama asiweze kufanya tendo la ndoa. Kwa sababu wanaume wengi sasa hivi tumekuwa na tabia ya masturbation. Masturbation inaleta udhaifu baadaye, sio sasa hivi. Baada ya miaka 3 mbele, baada ya miaka 6 mbele, ndio unakuja kupata madhara ya masturbation. Unapofanya leo tendo la masturbation, unaathiri mishipa yako pamoja na misuli. Mishipa ya uume inaathirika na ufanyaji wa tendo la masturbation. Pia misuli ya uume inaathirika na ufanyaji wa tendo la masturbation. Mishipa ndiyo inayopitisha damu katika mfumo mzima wa uzazi ama mfumo wako wa ule wa uume wako. Sasa hii kama inaathirika huwa inasinyaa, basi baadaye utashindwa kuendelea na tendo la ndoa kwa sababu tayari umeshapata udhaifu katika kiungo chako cha uume. Leo nahitaji nikwambie kitu kimoja. Hii masturbation tusio tunafanya ina madhara makubwa sana, kwa sababu inaweza kukusababishia hata kukosa uzazi, kuwa mgumba kabisa katika maisha yako. Kwa sababu kama unaanza kufanya masturbation leo ukiwa na umri wa miaka 16 mpaka 21 mpaka umri wa miaka 23 bado unafanya masturbation, hiyo inakuletea athari kubwa pindi tu utakapoanza kufika katika umri wa miaka 27. Ili uepukane na tatizo hilo la ugumba sasa hivi, kinachohitajika kwanza, acha swala la masturbation, lakini pia fuata njia zifuatazo ambazo ninaweza kukuelekeza, ambazo zinaweza kukuletea manufaa makubwa katika upande wa tatizo lako la nguvu za kiume. Katika tiba kidogo ambayo nahitaji nikuelekeze, na hapa ni kama huduma ya kwanza, lakini ipo tiba kamili hii nitakuelekeza ufike katika ofisi zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam, na wale walioko nje ya mkoa tutawatumia. Kwa first aid inasema unaweza ukatafuta tangawizi, asali na unga wa mdalasini na maziwa mabichi na tende, zote ukablendi kwa wakati mmoja. Ukaziblendi, ukazisaga, ukapata ule mchanganyiko wake ambao unakuwa ni mzito kidogo. Utatumia ndani ya wiki 2. Maziwa yawe kidogo tu, kwa sababu maziwa hayachelewi kuharibika katika mchanganyiko huu. Lakini asali itapokuwa nyingi, mchanganyiko huu utakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo utachukua hivyo vitu ambavyo nilivyokuelekeza hapo, utatengeneza, pia utaanza kutumia kwa muda wa wiki 2. Utaanza kuona unafuu kutokana na tatizo lako la kuwahi kufika kileleni. Lakini kama unahitaji tiba kamili, napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Naitwa Dr. Mohamed. Namba zangu za simu 0713 995 928.